Mtoto mgani?
Tutakosana, mimi sikujui. Wewe unanijua?
Tunaongelelea huyu. Hata sitaki kukujua.
Exactly, unijui.
Nakujua tu nakujua ya nini?
So kusema nifungue children's home, nifungue sijui nipeleke wao watoto, unaongea vibaya.
Eh, watoto mkiwapata baada ya kuleta kwangu muwe mnawafuga huko.
Acha nikwambie. Hapana, ufai kuongea hivyo wewe. Wewe si ni mzazi. Tunataka kujua mama yake ako wapi.
Enda na yeye.
Huyu mtoto anataka kujua mama yake ako wapi.
Sasa kama kwani mimi ndiye najua mamake ako wapi?
Sasa si wewe ni sister yake. What is your problem you?
Sister ya nani? Mimi sio sister ya mamake.
Shida yako ni nini?
Mimi huyu mtoto simjui.
Ati umjui na anakuruka mtoto anajua mama yake.
Simjui. Mimi ni mama ya watoto wengi.
Wewe mama ya watoto wengi unataka kusema mtoto amekuja ametoka kwenye ametoka, wewe si auntie yake.
Anaweza toka. Mimi ni auntie ya watoto wengi.
Unataka kusema mwende yako ana kichwa mzuri.
Watoto wenye hunihug ni wengi.
Shida yako ni nini?
Sio huyu pekee. Na sijui mmemwambia nini?
Mbona unaruka mtoto kwa nini?
Ama mnataka nini na huyu mtoto?
We mama, we ona uko na watoto?
Ah, we hebu
Niko na watoto?
Okay, so mtoto wako akuja ni hug, nafaa kumgombanisha ama nafaa kumfanyia nini? Nafaa nimfanyie nini?
No, kwa sababu ile kitu hata sijamgombanisha. Mimi nimemwambia simjui. Nyinyi ndio hata mnaweza fanya mtu amgombanishe.
Amekwambia nini mama? Unajua siko hapa, amekwambia nini huyu?
Amesemaje? You're complicating things.
Eh, amekwambia nini?
Umeambia mtoto aje?
Ati mimi ni anti yake.
Alafu na ukafanya nini?
Nikamwambia simjui. Ni anti, mimi ni anti.
Unajua we, mimi nakuheshimu sana.
Mbona una
But ikikuja
No.
pressurize mtoto wewe?
ikifika ni hapa tutakosana.
Mimi ni anti yake kiaje?
Hebu usinishike.
Ona, ona.
Mimi ni anti yake kiaje?
Ah, tutakosana.
Hebu mwachilie.
Mimi ni anti yake kiaje?
Unaruka mtoto sasa unamfanyia. Unaona saa hii machozi yametoa, usinishike kwanza.
Mwachilie. Mwachilie. Niachilie.
Usinishike. Oh mama, ni nini unataka kujifanya aje wewe?
Ona, usijaribu.
Ona sasa unajifanya venye uko na nguvu. Unajua hebu usimwachilie.
Niachane wa mama.
Wewe nani hapa
Niachilia.
Haya, kuja tu kwa hiari
Niachilieni.
aongee ukweli.
yako basi. Kuja ukae hapa.
Niachilieni.
Kuja, kuja basi.
Kuja.
Nini na yeye nini?
Kuja hapa.
Kaa tu.
Niachilieni.
Kaa hapa basi.
Kaa hapa. Kaa hapo chini.
Kuja roho safi
Niachilieni.
Kaa chini.
tu.
Niachilieni.
Roho safi tu.
Kaa chini.
Kaa chini.
Niachilieni.
Kaa chini.
Sawa, niachilieni.
Haya, keti chini basi. Hatuna ubaya.
Sawa, niachilieni. Lakini kuketi chini si kumaanisha mimi najua huyo mtoto.
Hata hujakaa chini by the way, umesquat.
Juu mnataka nifanye nini? Si hata nyinyi mketi kama mnataka tuongeleshane kama.
Haya, tuketi.
Sasa ketini.
Haya, keti, tuketi.
Kama ni kuketi tuketi sote.
Haya, tuketi basi.
Kama ni kusimama tusimame sote.
Sasa unatusaidia aje sasa?
Yaani huyu mama ako na kiburi.
Si nimeketi?
Sawa.
Si nimeketi chini?
Aya, na wewe uketi.
Haya, tumeketi.
Aya, nyinyi mnaweza keti.
Sasa unataka kutusaidia aje sasa?
Haya, sasa ongea ukweli hapa. Haya, huyu mtoto umjui? Huyu mtoto umjui?
Walai simjui.
Na mtoto anakujua aje?
Si labda anachezanga karibu na huko kwangu.
Jibu tu swali. Anachezanga we nani? Huyu unachezanga kwake? Uchezangi kwake? Hebu kuja usimama hapa.
Na sasa na unanijua aje?
Kuja usimama hapa nani? Kuja usimama hapa ndio uonekane vizuri.
Na unanijua aje?
We, unachezanga kwa huyu?
Toto, sema ukweli.
Uchezangi, si ndio?
Toto. Toto, sema ukweli.
Huyu ni nani kwako?
Si unajua mtu akisema uongo anaenda kwa shetani? Hebu sema ukweli.
Haya, sema ukweli. Sema ukweli. Sema.
Ni anti yangu.
Huyu ni anti yako. Mbona unakataa mtoto?
Ona sasa. Hadi mtoto ameonyeshwa kusema uongo.
Unajua sisi nikwambie kitu, acha nikaa hapa na wamama.
Unajua mama Mwende?
Ah, wacha nikae tu na wamama tu. Wacha tu watu watasema kitu naye na kukaa na wamama. Wacha nikae na wamama sasa. Sikiza one. Sisi hatuna haja uchukue huyu mtoto. Naomba unisikize hivyo.
Na haja yenu ni nini?
Haja yetu tunataka kujua huyu Anna ni nani. Si mtoto amekujua?
Sasa which Ann specific?
Swali tu, si mtoto amekujua?
Hata heri mngekuja hata na picha ya Ann. Ann huyo mwenye mna nini?
Sasa huyu shida. Huyu sister yako ako wapi?
Na nyinyi mnauliza Ann mgani? Sasa nitasema ni Ann mgani mnaulizia? Mnasema ni sister yangu. Mimi nitajuaje huyo ni sister yangu? Labda mmesikia kuna mimi niko na sister anaitwa Ann. Na juu kuna watu wananionea wivu na wanataka tu nikae tu maisha yangu ikikaa tu hivi hivi, wananionea wivu juu nimetajirika. Labda ndio maana wamewatuma.
We, anti yako na magari?
Siwezi sema Ann.
Ako na magari? Sema usifanye hivi. Ako na magari? Eh?
Aki amefidiwa. Aki huyu mtoto amefidiwa, huyu mtoto amefidiwa.
Amefidiwa na nani? Amefidiwa na nani? Ama unaanza kusema amepewa dawa, amepeleka.
Labda exactly. Exactly what you are saying. It seems that you know it better.
Huyo anakasirisha mtu.
Hebu Beki.
Unatubeba hapo, unatubeba ufala wewe mama.
Beki, amwezi karisha hapa mumama tena mniache mimi nikae na yeye tafadhali.
Eh, anatubeba ufala.
Hebu
Sasa
No,
muongeleshe hapa.
sijui nini umeanza kuongea sasa.
juu mimi nasema ukweli wangu.
Eh?
Mimi nasema ukweli wangu.
Sasa nikuulize mama. Mimi ndo nimekukalisha. Wacha tu amka asimame tuongee. Amka tu usimame juu utoki hapa wewe. Unajua mimi nakuongelesha kwa heshima tu. Huyu mtoto mbona amekujua?
Sasa ni yeye mumuulize mbona amenijua.
We?
Ni mumuulize mbona amenijua.
Simu.
Juu mimi simjui.
Mimi nashindwa kitu naweza sema. Mimi nashindwa kitu naweza sema hata mimi nimechoka.
Nani?
Ndio maana muwe mkiuliza ama mkienda mahali, muwe mnajua hapo mahali mnaenda aje.
Usichoke.
Kwa sababu siwezi sema mtoto namjua na simjui.
Mimi simjui.
Okay. Haumjui kabisa.
Simjui kabisa. Na juu mnasema mtaenda na yeye, si muende mkitafutanga mama yake.
Na wewe unamjua?
Juu mimi in fact hata ile angesema mimi ni mama yake hata ningesikia uchungu.
Haya. Wait. Huyu ni nani Shiro?
Anti yangu.
Huyu ni anti yako? What else do you need?
Anti italingana ni anti wa kumtendea
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Anti nani?
anti nani huyo?
Anti Muthoni.
Nani amekwambia udanganyane? Umeambiwa na nani udanganyane? Niambie tu. Mimi sitakuuliza. Niambie tu ukweli. Nani amekwambia udanganyane?
Mimi sijaambiwa na mtu nidanganye.
Aki,
Anasema aje? Haya, rudia, maybe sauti haijafikia watu.
enyewe watoto wa siku hizi.
Haujafanya aje?
Sijaambiwa na mtu ninyamaze,
Lakini usiambie mtu ufanye aje?
nidanganye.
Lakini unaongea nini?
Kweli.
Unaona? Mtoto anaongea ukweli. Mama sikiza. Hatuna haja asi hatutaki kuachia huyu mtoto.
Sasa unajua mimi hata sijui sasa hata niseme nini.
Watu kama hawa.
Isipokuwa tu Mungu anitetee. Mmekuja na Mwende hapa mkamwamini. Tena huyu na yeye sasa
Lakini mbona watu wote wako haya, tuseme kwa mfano wewe ni mkweli, si ndio Emma? Watu wote ni wakweli, ni waongo.
Ni waongo.
Wewe ndo mkweli, si ndio? Mbona kila mtu ako against you? Mpaka wenye wanakujua na wenye hawakujui.
sasa na juu mlikuwa mama Mwende ni kama ni rafiki yenu sana na anajua Biblia sana, pia nyinyi mnajua Biblia.
Mbona kila mtu ako against you?
Yesu juu alionewa na akatemewa mate na akafanyiwa kila kitu. Hao wote mbona wakamfanyia hayo yote? Juu Yesu ni alikuwa mbaya ama hao wenye walimsulubisha ndio wabaya? Sasa kumaanisha mimi ndiye mbaya.
Okay. Prove yourself innocent by
Wapi?
Na tupe namba ya Ann.
helping us. Sisi hata tuku accuse.
Hatukuwa accused.
Tupe namba ya Ann.
Unaona vile tuko hivi? We are not accusing you.
Ungetuambia
Unajua ni kwa nini siwapei? Unajua ni kwa nini siwapei? Kwa sababu nia yenye mmekuja nayo na kulingana na venye Mwende anaongea hapa, sijui ni nini, hata sijui, hata labda Mwende, mama Mwende ameenda.
Kwa nini? Since juzi, sisi juzi, juzi tulikuja aje? Juzi tulikuja kwako vizuri, ukatufukuza na panga.
Tuache kuongelelea mambo ya juzi kwa sababu juzi ilikuwa ni kesi nyingine, leo pia ni kesi nyingine.
Haya, haya, wacha basi mimi nikuite kando basi. Kuja nikuite kando. Kuja. Si ndio? Si nimuite kando, nipe mic nimuite. Nyinyi simameni tu muangalie basi. Anasema tumuite vizuri. Tumekuwa accused. Wacha mimi nikuite kando. Nimuitie kando wapi huku? Hapa, kuja hapa. Director anasema anataka wakuone vizuri, tukuite tu kando vizuri. Kuja usimama hapa. Mimi sasa kuja usimama hapa. Kuja hapa, songa hapa, songa hapa. Sikiza. Si umesema tumekuja kwa ubaya. Mimi nakuomba. Sisi hatukutaki wewe, tutaka utaki uchukue mtoto. Tunataka tu hivi utupe ile connectivity ya wewe na watu wale wako Murang'a. Umenielewa? Hata kama haikuhusu. Unajua tukichukua hiyo simu yako, sasa tuangalie hiyo simu na tupate kitu chochote, hiyo simu itakufunga. Umenielewa? So mimi what I want ni kuchukua hii connectivity ya huyu mtoto na watu wa Murang'a. Wakiwa hawamjui ni sawa. Mbona wewe unakuwa mgumu kusema tu okay, mimi nimeng'ang'ana lakini ule Ann wetu ndio huyu. Mimi nimeprovide Ann ndio huyu, na tuone kama mtoto atamuita mama ama sio mama.
Okay.
Kama ni aje Emma?
Ni hivyo hivyo.
Hivyo tunajaribu kuongea.
Depending with the looks of things and the safety of my sister, sitawapea namba.
Kwa nini?
Labda nyinyi wenyewe tutoke hapa na gari yako. We unaonekana we ni mdosi sana.
Niko na gari.
Tutoke na gari yako hapa. Sitatumia langu
Mbona tupandi gari yako?
kwa sababu nyinyi ndio wenye haja yangu. Nitachoma mafuta ya nini na sio mimi mwenye haja?
Tutaweka mafuta.
Hata yako utaweka yako, umeona isiende, mbona hautaki namba zako zi nini?
Haya, tutaenda na yangu basi.
Tutaenda na yako. Mimi niingie huko kwa sister yangu na nimuulize hiyo maswali yote mnaniuliza mambo ya Shiro na nini yote. Aniambie yes or no. Akiniambia yes, mimi sitakuwa na shida yoyote. Shiro mwenyewe atakuja aseme kama huyo ndiye mama yake ama sio mama yake. Yeah.
So
Nimewarahisishia nini?
mbona hutaki tu tuongee na yeye?
Kazi.
Unataka tuende siku gani?
Sasa mi sijui, mi ni I'm busy, labda siku yenye nitakuwa free.
Tena tungoje siku utakuwa free.
Yes. Kwani si mtoto ako kwa mikono yenyu na ni mikono mizuri? Mbona mi sina wasiwasi mkiwa na yeye na mnasema ati ni wetu. Sasa hata mnaweza kaa na yeye.
Kazi mingi za kufanya.
Na nani?
Huyu anajua kuna kazi zingine za kufanya.
Wewe unadhani sisi tutakaa tu ni wewe tu tusimame tu na wewe?
Hamna kazi, kazi ni kutafutia watu watoto na kuwasambaza.
Ati tunafanya
Tafutia watoto
eti kazi yetu
Eh. Na in fact si mkuwe na nini children's orphanage. Kwanza mnawahost huko, mnawasaidia kabla mpate wazazi wao.
Okay, iko hivi mama, mimi sijakuletea huyu mtoto. Let me sijakuletea huyu mtoto.
Hata si hatujakuleta, ndio tunasema.
Na simuende na yeye.
Usiseme usianze kuongea mbaya.
Na simuende na yeye.
Sijakuletea huyu mtoto, nenda na yeye.
Sawa.
Beki
Si ati
Hata mngekuwa
kuja hapa.
namwachia.
Beki mupashe bwana.
mshaenda.
Unasikia? Mimi si ati
Mngekuwa mshaenda na yeye.
Nitakuwekea hii.
mimi usianze kuongea hivyo kuhusu mtoto.
Mbona kwani tunaongelelea mtoto mgani?
Tutakosana. Tutakosana. Mimi sikujui. Wewe unanijua?
Tunaongelelea huyu. Hata sitaki kukujua.
Exactly, unijui.
Nakujua tu nakujua ya nini?
So kusema nifungue children's home, nifungue sijui nipeleke wao watoto, unaongea vibaya.
Watoto mkiwapata baada ya kuleta kwangu muwe mnawafuga huko.
Acha nikwambie. Hapana, ufai kuongea hivyo wewe. Wewe si ni mzazi? Wewe taka ufanyiwe vizuri wewe.
Mimi ni mzazi. Kwani mtanilazimisha nikae na mtoto mwenye sio wangu?
Mimi sijakulazimisha.
Na si uende na yeye. Enda na yeye.
Tunataka kujua mama yake ako wapi. Huyu mtoto anataka kujua mama yake ako wapi.
Sasa kama kwani mimi ndiye najua mamake ako wapi?
Sasa si wewe ni sister yake? What is your problem you?
Sister ya nani? Mimi sio sister ya mamake.
Shida yako ni nini?
Mimi huyu mtoto simjui.
Ati umjui na anakuruka mtoto anajua mama yake.
Simjui.
Eh? So just be straightforward.
Simjui.
Kwamba nini unaficha?
Simjui.
Kuna kitu unaficha?
Endeni mkae na yeye. Mwende mkae na yeye, mumsaidie venye mtamsaidia, muachane na mambo mingi.
Ah.
Kama nyinyi ni watu wa kusaidia sana.
Nitamsaidia, wacha nikwambie nitamsaidia.
Mwende mumsaidie.
Nitamsaidia. Hata kama hutanisaidia wewe.
Mwende mumsaidie, mkishamsaidia hata Mungu atawabariki.
Aish. Aya, ashanibariki.
Juu mimi siwezi, unajua ingekuwa ati amekuja yeye mwenyewe tu bila kuletwa. Nimesaidia watoto wengi.
Umesaidia wangapi? Umesaidia wangapi?
Utajuaje? Kwani wewe ulinijua lini?
Wewe hii roho yako hii mbaya hivi.
Wewe ulinijua lini?
Mimi hata sitaki kujua hata umetoka wapi.
Wewe ulinijua lini? Ndio ujue ati niko na roho mbaya.
Aish. Hii si poa.
Kwani kuwa na roho mzuri ni unaletewa tu hivi.
Huyu mtoto utuambie tu, najua mama ya huyu mtoto.
Mniambie mnataka kunipea huyu mtoto.
Mimi siwezi kupatia, na hiyo ni kitu sikupatii.
Mniambie mnataka kunipea.
Unajua kuna kitu nimelana hapa hivi.
Mniambie mnataka kunipea, lakini si eti mniambie ati huyu mtoto wa mnahusiana na yeye.
Kuna kitu nimelana.
In fact si ati naweza
Huyu mama ako na ubaya na watoto wakikaa na wazazi wao.
Na semi.
Starting from Mwende.
watoto wa gani? Watoto wa gani hasitaki wakae na watoto wao?
Starting from Mwende. Then ndo huyu Shiro.
Muende na yeye na mchukia kiaje. Nyinyi mmemuona tu sahi.
Sawa. Okay.
Hamjui mambo yenye mfanyanga.
Kama mwanamke, kama mwanamke.
Ufai kuwa na hiyo mazungumzo unaongea.
Mimi ni mwanamke. Ni kwa sababu mnasema mtoto at least angekuja peke yake.
Sasa angekuwa
Akuje peke yake,
Lakini sasa
angekuja aje peke yake?
akuje hapa peke yake.
Mtoto mwenyewe ametoka Nairobi, angekuja aje?
na ndio maana mmekuja na yeye kwa sababu nyinyi sijui mmetoka wapi na sijui mmetumwa na nani.
Sisi tumetoka Nairobi, sisi tunajiita Kito, tunataka huyu mtoto apate mzazi wake, na wewe ndio unajua kwenye mama yake yuko.
Sasa na mimi sio mzazi wake, na mimi sio mzazi wake.
Na wacha nikwambie tukipata tujue tu ukweli, mama tunakufunga.
Mimi sio mzazi wake.
Na wacha nikwambie, I promise you that.
Ni sawa. Yeah, exactly.
Wewe mwanamke mzima hufai kuongea hivi.
Sawa, mwende mtafutane na mtoto na mama yake huko.
Tutamtafuta na tutampata.
Mkimpata hapo mnifunge. Na mkinifunga mchukue watoto wangu nao mwende muwatafutie wazazi wao.
Hata ehe. Yes, tutafanya vizuri sana.
Juu inaonekana hiyo ndio kazi yenye mnafanyanga. Hata labda mama ya huyu
Ona, ona, ona.
amefungwa.
Fanya aje? Acha kupea huyu madhi by the way pressure mingi. Sawa. Acha kushinda unamshautia. Unamshautia. Sasa fanya hivi.
Shika hii basi uende uongee na yeye. Yeye ataelewa lugha yenye unaongea.
Unamshautia. Unamshautia. You are shouting at her. Na ni vibaya. Na ni vibaya. Hebu kwanza nivalishe hii kitu vile mnavaa. Unajua ingine ya kufinyilia. Unamshautia na ni vibaya. Acha ni siwe ni Mkikuyu mwenzangu. Wacha tuongee na wewe.
Acha waongee.
Sisi ni Wakikuyu na tunapenda pesa by the way.
Ongeleshaneni, ongeleshaneni kwa
Na lakini halali, mimi napenda halali.
Sisi tunapenda pesa. Haina shida, hata mimi nataka tu hizo halali. Fanya hivi. Sawa.
Tunashikana mangumi.
Unajua hawa vile nawaona wote ni wa kabila. Unajua ni vizuri tunakaa hivi tunaongea kama adoa nyoba. Si unanielewa?
Lakini usidhanie mimi ni mjinga mama.
Sijasema wewe ni mjinga. Sasa mbona nikufikiria wewe ni mjinga?
Yeah, usidhanie mimi ni mjinga, hautaniweka box.
Mimi ni hakuna box na kuweka. Ningekuwa unaona ninge It's okay.
Na kama unaongelelea kuhusu huyo mtoto, mimi simjui.
Na sasa nani anaongea kuhusu mtoto?
Sawa? Kama ni biashara, leta mambo ya biashara.
Mimi sina shida na hiyo.
Ama umekuja na huyu mtoto ni biashara mnafanya na yeye?
Ya biashara gani? Mimi si unaona nimekuja leo.
Inaonekana mnafanya biashara na huyu mtoto.
Mimi si nimekuja leo. Ushaniona tena? Brains, najaribu kukutafuta nijue vile utapiga biashara, nataka kuniingiza kwa mambo za hawa.
Sasa ama wewe ndio uliwaambia ati mimi ni Illuminati?
Sasa mimi nakujua, hata wewe acha kuning'ora. Wewe mimi tunajuana from anywhere.
Wacha nikuulize, huyu mtoto hapana, hebu niulize.
Yaani mimi nawaona, acha na mambo ya mtoto, tuongee tu discuss sisi.
Okay, sawa tuendelee.
Sawa? Tu discuss sisi. Sasa mimi sitakudanganya, nitakwambia ukweli. Kuna fununu ziko, sawa? Na haina shida. So mimi nataka aje? Kuna hiyo chama yenye nasikia mko nayo, niingize kwa hiyo chama. Mimi naitaka, acha na hawa.
Sasa hiyo it is a talk for another day.
It's a talk for another day. Haina shida.
Bora uchukue contact yangu na nitakuelezea the protocol ya ama Lazima utoe murangano.
Ah, ni haina shida, nitatoa murangano.
Ne, ni sawa.
Ah.
Sasa kwa hivyo tumemalizana na mambo ya huyu mtoto.
Sasa hii ni yangu mimi na wewe tuna discuss business, you get it. Sawa.
Na mbona mkakuja na no, hebu nikuulize.
Alafu
Unajua unaona mimi ni mjinga sana.
sikuwa najua. Ningetoa namba yako wapi?
Ah, wacha nikuulize.
Mimi nimefuata hawa ndo at least nipate chance.
Nikuulize juu unaona wewe unanibeba ujinga. Mmekuja na mtoto. Alafu tena wewe unataka ati mambo ya chama.
Sasa mimi mambo ya mtoto unaniingiziaje mambo ya mtoto?
Sasa kama ni mambo ya chama, si ukuje wewe mwenyewe binafsi, ukuje kwangu.
Sasa ndio hiyo sasa nilikuwa nijue kwako.
Utakuja kwangu.
Eh, nitakuja.
Utakuja kwangu.
Nitakuja kwako.
Kwa leo tuongelelee mambo ya huyu mtoto mwenye simjui na mjue kwenye mtampeleka.
Sawa. Alafu ujue niko na dada yangu pia, mdogo wangu na pia yako na mtoto. Sawa. Alafu unajua nimesikia tufununu fununu though sijui kama ni ukweli, nasikia dada yako ni wazimu.
Mgani huyo?
Sio ani.
Sasa kama ni wazimu, mnataka mumsaidie ama?
Ah, acha kuniambia mambo za hawa watu.
Na huyo Anne unamjua aje?
Mimi na discuss mimi na wewe.
Hebu nikuulize, huyu Anne unamjua aje?
Na discuss mimi na wewe.
Na unamjua aje huyu Anne?
Si mimi najua hizi story za do.
Unasikia aki watu
Ai, mimi najua story hizi story.
people they are very funny.
Mimi najua si tuna discuss pesa. Si wewe ni Mkikuyu, achana na hawa.
Unajua watu they are very funny. Unajua watu unaona no, unaona unaweza ingia kwa choo utoke, mwingine aingie apupu juu.
Achana na hawa. Acha kushout.
Wewe umeonekana ukitoka, si ni wewe utaambiwa ni wewe umepupu. Juu ni wewe umeonekana. Lakini labda yule wa kwanza ni yeye alikuwa amenini. Sasa hivyo ndivyo iko.
Eh, hivyo hivyo ndio iko. Wanasema wanakuwekelea lakini sasa wewe usijali.
Sasa
Sawa. Kama ni mambo na huyu mtoto, mambo na hawa watu wengine, tutajua vile tutasafisha.
Mimi hata sina imagine si, mimi kwa sababu najua mimi sijui, kwa sababu mimi sijui hiyo mambo ya huyo mtoto. Sijui. Kwa hivyo siwezi hata
So tufanye hivi, najua unanificha ficha kitu yenye tutafanya.
kukuficha nini.
Sasa usingoje.
Si unaona sasa umeanza kunibeba ujinga.
Sikubebi ujinga. Kama nakubeba ujinga siwezi nikakwambia hivi, fanya hivi. Mimi na wewe tujue vile tuta discuss hizi mambo vizuri, sawa, za business.
Sasa mambo gani? Ehe.
Za business, sawa, za chama. Juu already mimi nimekuja nimefanya mauchunguzi zangu. Sawa. Na mimi naona ni kama ni wewe unajaribu kunibeba ujinga. Unafikiria sijui.
Kujua nini?
Unafikiria sijui.
Kujua nini?
Eh?
Kujua nini sasa?
Sasa si mimi nataka pia mimi nikujange huko kwako na hizo manguo za red na white.
Nguo za red?
Eh, acha kujifanya.
Watu, hebu nikuulize nguo za red mkienda wapi?
Za white na red kwa si kwako.
Mimi watu hawakujangi na manguo za red.
Acha kujifanya. Hii story yote.
Hapana.
Ona, turudi pale, turudi pale na ona, turudi pale na ujifanya kuna kitu yenye tumeongea.
Hizo ni marumors bana. Hizo ni marumors.
Na mimi nikusaidie wa kuondolee pressure ya huyu mtoto.
Lakini uondoe kwa mawazo ati hakuna watu kama watu wananiharibia jina, waendelee kuniharibia.
Haina shida. Haina shida.
Waendelee kuniharibia.
Haya, sawa.
Mimi sina shida.
Lakini sasa si hiyo biashara.
Hiyo ni biashara sasa.
Sawa.
Ukuje kwangu.
Unaweza niruhusu niongee na huyu kidogo? Huyu.
Sawa.
Beki, shika nimekupea na hii.
Watu wanasema ati yenyewe watu gani?
Ameongea.
Na niondoke.
Amesemaje?
Wajua najaribu kumuingiza box because
Enda usimame na mimi nataka kuuliza tunaenda saa ngapi?
najaribu kumuingiza box. The only way yenye tunaweza ingiza huyu madhe box ni mtu mmoja tu aingie box, akuwe tu saidi yake kabisa.
Akuwe rafiki yake.
Eh, so amesema tuende kwa nimtafute, nichukue namba nimtafute, tuende tu discuss business kwake.
Tukutumia wewe ukuwe rafiki yake. Oh, amesema hivyo. Yeye ni mtu kiasala. Kiasala.
Eh.
Sasa wewe unaona tutumie njia gani? So unaona tumusanitize.
Unaweza nitumia, fanya hivi, sanitize, sanitize kwanza.
Tumsanitize kwanza.
Alafu mi juu nimemwambia mimi siko kwa hii business yenyu, nimemwambia mimi nimekuja tu na nyinyi, lakini najua kitu yenye nilikuwa nakujia.
Oh.
So we msanitize, we fanya vitu zenye ulikuwa unafaa ufanye, then mimi na wewe tuende tukae chini tujue vile mimi mnaweza nitumia vile mnataka mpaka tuache tumepata the right information. Juu hata namuuliza si sister, namwambia sister yako si najua hata sister yako ni mwenda wazimu tu, wewe na wewe nani alikuambia, ulijua aje?
Oh, that. Ukamwambia aje sasa?
Sasa si mimi nikamwambia tu nimefanya research yangu nikajua hizo vitu.
Ukaona
So amesema chama ataniingiza lakini nitatoa za murangano.
mrangano ndo nini sasa?
Murangano ni ile pesa mtu anatoanga ya kujitetea.
Za macho. O kama ni za macho.
Eh, eh.
Tusiongee sana aone ni kama tunamwongelelea. Wacha si turudi tu pale. Tuone.
Lakini huyu mama anajifanya.
Eh, anaongea nini sasa?
Mama,
Anaongea nini sasa?
Anajiongelesha ni kama ametupa mbao.
Ametupa mbao.
Ametupa mbao anajiongelesha.
Maybe madevo yanarudi kulala.
ona.
Akiwa amechizi anajiongelesha.
Tujue vile mnaweza mkanitumia.
Ama tutakutumia ama wacha ni msanitize kwanza ama tumuombe.
Eh, hapana. Unaona watu waenda wazimu hivyo ndo wanajifanyanga vile wameokoka. So Eh, so sijui hata nijitoe tu nijifanye tu hatu yuko na nyinyi sasa sahi.
Akili imeenda. Wewe jifanyia huko na sisi urudi huko.
Eh, nijitoe tu, si ndio?
Wacha nipe tu wewe ujifanye.